Yetu hii, na hatukuwa tu tumeanza kama vile watu wanavyosema tumeanza kwamba tumekurupuka. La, huwezi kuwa daktari kama hujawahi kuuguza, na huwezi kuwa mwalimu mzuri kama hujawa mjinga ukafundishwa na ukawa ni mwalimu. Kwa hiyo, kwa maana liko jambo ambalo lilifanya kwamba mpaka tuweze kufikia hapa. Lakini ninaweza kusema kwamba huduma hii ilianza tangu 2007, hatukuwa tunatambulika kama leo. Maana yake katika jamii iliyotuzunguka kulikuwa na mayatima, wajane, wakina mama wajane kama mnavyowaona, na tulianza kama vile wauza mboga, kwamba tunasikia sehemu ile pale kuna wajane katika eneo lililotuzunguka, basi tulikuwa tunapaki vitu kwenye vimifuko vile vya nailoni. Maana yake kilo moja unga, kilo moja maharage, kilo moja ya sukari. Lakini hiyo yote tulikuwa tunapata wapi pesa? Mimi ni fundi painter, fundi wa kupaka marangi nyumba. Nafikiri wengi katika Dodoma mnafahamu hospitali ya Intuka. Nimefanya kazi na kampuni ya RRI, nikiingia mkataba na kufanya kazi na kampuni hiyo mpaka nimekabidhi jengo lile. Huo ni mfano tu kwa Dodoma. Lakini pia Masjid Gaddafi kabla haijapakwa rangi, mwaka huu imebadilishwa rangi. Rangi iliyopakwa ile ni mkono wangu ambayo niliingia mkataba na kampuni ya ilikuwa ya Mheshimiwa Chambili, jina nimelisahau. Kwa hiyo nimeweza kufanya kazi hizo. Sasa wakati nikifanya kazi, Mungu amrehemu pia Mheshimiwa Mokiwa, ni mtu katika watu ambao walikuwa wananipa kazi sana za kufanya kazi za painter katika majengo ya Duwasa. Hizo ndo kazi zangu. Lakini kama kazi ya rangi haipo, nafanya kazi gani ili niweze kupata kipato kwa ajili ya kuwahudumia watoto hawa? Ninafanya biashara, nafanya ujasiriamali, tunafunga karanga na pia vyerehani kama mnavyoona pale, ni fundi cherehani. Kwa hiyo kipato kwa miaka hiyo mpaka sasa tunakipata hapo kabla ya wahisani kufika kama hivi mlivyokuja nyinyi ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo sasa tangu 2007 tunao watoto ambao tayari wameweza kufika chuo cha ualimu Mpwapwa, na ni mpaka sasa hivi mtoto wetu huyo bado hajapata ajira, lakini ni amefuzu, kasoma digrii zake na kupata mafunzo yake katika chuo cha ualimu Mpwapwa. Lakini pia tunao watoto wetu wa kike sasa hivi ambao wameolewa na huduma yetu ina wajukuu 7 mpaka sasa hivi. Nafikiri mjukuu wetu wa mwisho kabisa yupo hapa. Na, nani yuko wapi? Naomba mlete mjukuu wetu wa mwisho katika wajukuu wetu 7. Na mama wa huyu mtoto ni mtoto ambaye tumeweza kumlea kuanzia akiwa mdogo, kama mnavyoona hawa watoto wa kike wadogo. Tumeweza kumtunza hapa tangu 2007. Ni watoto ambao tumeweza kuwatunza mpaka leo hii, wako katika familia zao. Watoto 4 wa kike wameolewa na sasa wana watoto. Kwa hiyo tumepata wajukuu 7. Lakini sio hivyo tu, wako ambao watoto wetu wa kiume na wa kike wako form 2 hivi sasa, nikiwasimamisha Fahama simama. Huyu ni mtoto wetu wa kike ambaye yuko form 2 na form 3 pia wapo. Arafa kama yupo hapa karibu asimame, yuko form 3. Rasuli asimame, yuko Ni form 4, form 3. Basi hawa ni watoto wetu ambao wako madarasa ya juu, lakini Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma. Mwaka jana watoto waliofanya mitihani darasa la 7, watoto 10 wamefaulu kwenda kidato cha kwanza. Naomba wasimame.
Hongereni sana.
Asante sana. Naomba wasimame walioko. Hawa ni watoto wetu ambao wameweza kufanya vizuri katika masomo yao na wamefaulu kwenda form 1. Kwa hiyo hatujapata mtoto aliyefeli. Hii ni jambo la kushukuru sana. Lakini pia katika watoto hawa wamefanya vizuri mashuleni, wametunukiwa watoto wawili wa kiume. Naomba niwasimamishe Abdillahi na Raja, wameweza kutunukiwa vyeti vya usafi darasani.
Hongera sana.
Lakini pia katika hao waliosimama, Abdillahi ambaye amevaa sweta hilo ametunukiwa tunzo ya cheti cha dini, maanake mafunzo yake ya dini ameweza kufanya vizuri katika masomo yake darasani. Na mtoto wa kike, napenda nimsimamishe mtoto wa kike Hawa ambaye yuko form 1, asimame. Ameweza kufanya vizuri katika masomo yake, akapewa tunzo ya unyenyekevu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili, lakini si hivyo tu. Huu ni muujiza wa aina yake kwa kazi yetu ambayo tunaifanya. Watoto wetu hawa katika jopo zima ambalo mnaloliona hapa, ninaweza nikawashangaisha kidogo. Wale viongozi waliochaguliwa, viranja, kaka wakuu, naomba msimame mashuleni, simameni. Yaani yule aliyechaguliwa kiongozi darasani, naomba msimame.
Wote tulikuwa huko Viranja. Simameni, hongereni sana.
Huu ni muujiza wa peke yake. Watoto hawa wako wanaosoma shule ya msingi Chaduru, wako wanaosoma shule ya msingi Mlimwasi, wako wanaosoma shule ya msingi Ipagala B, wako wanaosoma sekondari ya Makole sekondari, wako wanaosoma sekondari ya Mlimwa C. Kwa hiyo hao watoto wote, huu ni muujiza ambao pia hata mimi nilikuwa sijui, lakini siku hiyo ni furaha ya aina gani, wanasema kila mtu anatoka na furaha. Nimechaguliwa kiongozi shuleni kwetu. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa hili.
Hongera sana.
Asante sana. Sifahamu kwa nini imekuwa hivyo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Na nyinyi ambao mnatusikia na kuja kututembelea ni kitu ambacho tunajivunia. Kwa hiyo nawaomba basi wale wote ambao wana uwezo wa kufanya jambo kama hili, naomba sana watoto wetu, nikitoa historia ya kila mtu nafikiri machozi yatawatoka. Lakini naomba nieleweke tu, hawa ni watoto ambao hawana wazazi, wana wazazi mmoja na wazazi wao wana mtihani, changamoto, wengine wanaishi na VVU, wengine ni wagonjwa. Na watoto hawa wengine bibi zao ambao tulikuwa tunawahudumia ni wajane, lakini leo hii hatuko nao, wako mbele ya haki, ni wajane ambao walikuwa wasiojiweza. Kwa kweli leo tumeachiwa watoto. Kwa hiyo tunawaomba sana ndugu zangu katika imani, wale ambao mnanisikiliza na kwa kuniona, hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Sote tujitoe nafsi zetu na mali zetu kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni fundi rangi, kama mnavyojua, mtu anayefanya kazi ya rangi na anayefahamu kazi ya rangi, Kuna wakati ukipata kazi ya rangi ni kama umepata madini. Maana yake sasa kulikuwa na uwezekano nikaachana na kazi kama hii, nikajenga jengo kama hili, nikasema nipangishe wapangaji na niweze kupata kipato kwa ajili ya maisha yangu. Lakini mimi nilimuomba Mwenyezi Mungu, nikamwambia Mungu, ukinijalia nikipata eneo basi nijalie mimi niwalee mayatima na niwaweze kuwalea wajane wasiojiweza. Kama mnavyoona mfano huko hapo, kuna bibi yetu ambaye ni mjane na tayari walikuwepo wako 7 ambao tunawalea hapa, kwa wale ambao ni mashuhuda wa kuweza kutusapoti na kutusaidia kwa njia moja au nyingine, walikuwa wamekuja kuwaona, lakini leo hatuko nao tena, wako mbele ya haki. Mwenyezi Mungu amechukua viumbe wake. Asante sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nasema kwamba si kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wake Mungu. Hata siku nilipopata misukosuko baada ya kufika mahali kusema kweli hapa tunapohudumia ni kweli kabisa, nakiri hili, hatujakidhi matakwa ya serikali. Kwanza ni nyumba ya makazi, nakiri hilo. Lakini kwa kuwa tayari tumefanya kutokana na imani inavyotuelekeza tukae na watoto yatima katika majumba yetu, tuwatunze kama watoto wetu, niliweza kufanya hivyo kwa kutokuwa na elimu ya serikali wanavyohitaji. Nimeweza kuwahudumia watoto hao mpaka hivi sasa unavyoona, lakini changamoto inayokuja mpaka sasa hivi ni kwamba hii nyumba haikidhi matakwa ya serikali. Tunatakiwa tuwe na majengo ambaye yanaweza wakakaa watoto wa kiume, watoto wa kike, tofauti na hapa kama mtakavyoona kwamba huko ndani kuna vyumba vya watoto wa kiume na watoto wa kike, lakini sehemu kama hii unavyoona hatujakidhi matakwa ya serikali. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuna eneo letu ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia liko Chinangali tu. Tunaombeni sana, tunaombeni sana sana sana. Mungu akiwajalia basi tunahitaji mtusaidie kupata ufadhili tuweze kujenga eneo ambalo tulilonalo ni la eka 2, linaweza likatosha kabisa, tukajenga humo mabweni ya kulala watoto, tukajenga sehemu ya ibada, tukajenga sehemu ambayo itakuwa na viwanja vya kucheza watoto wetu, ili tuweze kukidhi mahitaji ya serikali, matakwa ya serikali, tukakidhi vitu kama hivyo. Ninawaombeni sana ndugu zangu katika imani. Leo Mwenyezi Mungu amekuleteni kaka zangu, mkasema tukawafutarishe watoto hawa wahitaji. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amewaongozeni katika njia yake ya haki, na ninashukuru kwa kuwa tayari nimependa kutoa historia hii. Wanasema ukifanya biashara lazima kuna faida na hasara. Ni kweli ndugu zangu katika imani, wako watu ambao wao wamefungua biashara za maduka ya hardware, maduka ya vipodozi, wamefungua hoteli, lakini sisi tumefungua duka na biashara yetu tunaifanya na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo biashara sisi tunaifanya, tunafanya na Mwenyezi Mungu. Ndio maana mpaka leo mmekuja leo katika duka letu, mmejaza vifaa na vifaa vile tayari vimeondoka. Kama nyinyi wenyewe mmekuwa ni mashuhuda, tayari hatuna maji wakati maji tumeyajaza dukani, hatuna chakula, chakula tulijaza dukani lakini hakipo tena. Hii ni biashara tunafanya na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu katika hili, na wote wale ambao wana mali zao, wana majumba yao, Wajitoe nafsi zao na mali yao kwa ajili ya kusaidia mayatima, wajane, hususan ni mwezi huu wa Ramadhani. Hata Ramadhani itakapoisha, basi waweze kujitoa nafsi zao. Nawashukuru sana kaka zangu, nawashukuru sana.
Zako za kupaka rangi ili kuwahudumia watoto wenye uhitaji. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Cyprian Musiba. Ni Mwadventista Msabato. Kama mnasikia hilo si kanisa si dini. Dhehebu la Waadventista wa Sabato. Kwenye utaratibu wa kanisa letu huwa tuna utaratibu wa kusaidia watu wenye uhitaji. Ni taratibu zetu, ni lazima tuangalie watu wenye uhitaji. Na niliwasiliana na baadhi ya wadau wakasema ni vizuri sana kuelekea kwenye kuhitimisha sikukuu ya mfungo mtukufu wa Ramadhani, basi na mimi nijumuike kwenye kusaidia watoto wenye uhitaji, kwa sababu mwisho wa siku duniani hapa tunapita tu. Duniani ni mapito. Kwa hiyo sisi tunafundishwa kwamba kwenye dini zetu, unapokuwa unacho saidia wasionacho. Ni wajibu, hata Mwenyezi Mungu ametuelekeza hivyo. Na watoto kama hawa, ndio maana nikimwangalia huyu dada yangu kuna wanawake wengine kwa kweli ni washoka kweli kweli. Na roho yako hii naamini Mungu ndo anakuongoza zaidi. Kwa hiyo nikaona nije niwafuturishe nyinyi wenzangu, maana nyinyi ni wenzangu, Watanzania wenzangu. Mimi nilikuwa muumini wa rais aliyefariki hayati Magufuli, na leo anatimiza siku 40 tangu atutoke akiwa kama rais wetu. Na dada yangu hapa amesema, na hapa pia tumeondokewa na baadhi ya wenzetu. Sasa ni wajibu wetu kuwaombea wapumzike salama huko waliko. Na unaposaidia watoto kama hawa unaongeza baraka za Mwenyezi Mungu. Na nyinyi ambao tumekuja hapa kujumuika nanyi kwenye futuru, kwenye futari, mkisha kuwa watu wazima watakaobahatika, kwanza someni sana ambao mko shule. Elimu itawasaidieni sana. Na mtakapokuwa wakubwa kama mimi, mkawa na uwezo mdogo kama mimi, msisahau kuwasaidia wasionacho. Duniani hapa ni mapito, na unapokuwa una chochote saidia wenzako wasionacho. Na mimi ni mwahidi dada yangu hapa, swala la msaada nitalifikisha. Mimi sina nafasi yoyote, lakini nina marafiki. Kwa hiyo haya ulioniambia haya nitayafikisha 100% kwa rafiki zangu, kama wanaweza kutusaidia ili wakusaidie wewe, angalau uweke majengo pale ili uweze kusaidia. Nitafikisha kwa rafiki zangu, nitawaambia viongozi baadhi, Mheshimiwa Waziri Mkuu naye nitamfikishia pia. Nasema hadharani kwa sababu ni mtu wa watu. Na ujumbe huu pia umfikie Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu. Nyinyi watoto wa kike ambao mnasoma, Someni mje mwe kama Mama Samia Suluhu. Ni rais yule. Naamini ujumbe huu utamfikia kwamba kuna watoto yatima wenye uhitaji, kuna wajane wanahitaji msaada wake kama kiongozi wetu mkuu, ili na wenyewe waweze kufurahia maisha. Naamini namfahamu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu, ana roho nzuri na ni mama na ni binadamu, atawasaidieni. Hata naamini atasaidia kwa sababu wenye uhitaji nchini wengi. Watoto wenye yatima ni wengi, wajane ni wengi, wazee ni wengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu anafanya kazi kubwa ya kuwasaidia wenye uhitaji na wazee na wajane. Na kupitia kwenu waandishi wa habari, na mimi kama mwanaharakati huru ninatumia nafasi hii kumuomba Mheshimiwa Rais wetu na kumshauri Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais wetu, waangalie sana sana hawa watoto wenye uhitaji, wajane, wazee, ili na wenyewe waweze kuhakikisha kwamba wanafurahia nchi yao ya Tanzania. Na nitafikisha ujumbe huu, dada Mwajuma, kwa marafiki zangu ambao ni wafanyabiashara. Kama wanaweza kusaidia chochote, basi wakusaidie ili watoto wetu hawa wasome vizuri, wakae mazingira mazuri, ili na wenyewe baadaye waje watusaidie sisi kama viongozi wetu. Na kwa sababu mimi ninamiliki pia vyombo vya habari, ninaye mhasibu wangu hapa Rehema Juma, na yeye amefunga ustazati wanaitwa, si ndio? Ustazati huyu swala tano. Kwa hiyo na yeye ndiye amenishauri sana kufanya jambo hili, na natumia nafasi hii kukuhakikishia kuwa karibu naye, na hapa nitakupa leo hata kama ni hela kidogo, lakini ninakuahidi kusaidia milioni 1. Na kwa sababu mhasibu huyo hapo, Mwenyezi Mungu akitusaidia tukipata chochote, hiyo hela atakuletea yeye, ili iweze kusaidia hawa wajane, wazee wetu na hawa watoto wenye uhitaji. Mimi ninajua uchungu wa kutokuwa na wazazi, kwa sababu mimi pia wazazi sina. Kwa mimi ninachofanya ni kusaidia hawa watoto wenye uhitaji, wajane na wazee, na pia tunasomesha baadhi ya watoto. Tumeshasomesha vyuo vikuu, wengine wamemaliza vyuo vikuu. Tunasomesha shule za misingi, tunasomesha 5 na 6. Wapo tumeshawasomesha, wamefanikiwa, wengine wameshakwenda mpaka vyuo vikuu na wamemaliza. Kwa hiyo wajibu wangu mimi ambaye Mwenyezi Mungu ananisaidia kupata chochote ni kusaidia watu kama hawa na wenyewe waje watusaidie. Watoto hawa ni wetu, tunahitaji kuwasaidia na tutawasaidia. Nimefurahi kuona kwamba wako hapa, wengine ni viongozi kwenye mashule yao na kwenye maeneo yao, na wengine ni watoto wa kike. Na mimi nasisitiza sana watoto wa kike, someni sana. Mheshimiwa Rais wetu amesoma na leo ni rais wa Tanzania, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mwanamke. Sasa ni wajibu wenu nyinyi vijana wetu na watoto wetu nyinyi, hasa watoto wa kike. Maana hata mimi pia nina mabinti na watoto wa kike, nimekuwa ninapenda kuwashauri someni, mje msaidie sisi uzeeni, mnatusaidia ingawa tuwalazimishi, lakini mtusaidie. Wakati sisi tunatembelea fimbo mnasema ah, baba huyu. Ukiniona bwana unasema baba yule baba aliwahi kuja pale siku ile akatusaidia milioni 1 ili tuweze kusoma. Ah, Kwa hiyo tunafanya hivi ili nyinyi mje msaidie baadaye na mjenge nchi yenu ya Tanzania. Maana nchi hii itajengwa na nyinyi. Nyinyi ndio mtakaoijenga Tanzania hii, ni ya kwenu. Kwa hiyo tunapomsaidia dada hapa, maana yake tunawasaidieni nyinyi ili mje mtusaidie na muisaidie nchi yenu. Msijione wanyonge bana. Sisi wote ni ndugu zenu. Na mnatakiwa kuiombea nchi yetu. Mnapokwenda kwenye ibada, muombeeni Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu, Makamu wa Rais Isidori Mpango, Waziri Mkuu na viongozi wote. Msisahau kuombea nchi yenu iendelee kuwa na amani, ili nyinyi msome kwa amani. Leo sisi tumekuja hapa kuwasaidia ni kwa sababu ya amani tulionayo. Na nyinyi vijana wetu mnatakiwa msome mkijua kwamba Tanzania ni yenu na mnatakiwa mdumishe amani hii. Kwa hiyo someni kwa bidii sana. Someni kwa bidii mje msaidie nchi yenu. Nimefurahishwa tu na dada hapa anajitahidi kufanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo milioni 1 hiyo nakuhakikishia nitakupa, na huyu dada atakukabidhi. Kwa hiyo utanivumilia tu kidogo, lakini kama nilivyokuahidi kupitia waandishi wa habari hapa, tumegundua kwamba hapa kuna watoto wenye uhitaji wengi, na sisi tunafikisha kwenye serikali yetu. Sisi tunafikisha kama wadau tu, hatuna nafasi serikalini, lakini tunafikisha kama wadau, kama Watanzania, kama wazalendo, kwa sababu harakati zetu sisi ni kusaidia watu wenye uhitaji na watu maana hata nyinyi mnapenda kufika huko wengine walikofika. Ni wajibu wetu sisi kama wazazi kuwasaidieni nyinyi. Kama wazazi kuwasaidieni nyinyi. Kwa mimi nitatoa hicho kidogo, lakini kuna wafanyabiashara rafiki zangu nitawaambia, viongozi wa serikali pia nitawafikishia kupitia hao walionao. Mimi kama mdau nitafikisha ili wazee kama hawa na wenyewe waweze kufurahia nchi yao. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana, na mimi ningekuwa na uwezo, sio kwamba ndo mwanzo hapa au mwisho, tutaendelea kushirikiana sana hata nje ya mfungo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nafikiri naweza kuwa ninasaidia saidia hapa kwenye kituo chenu hata baada ya mfungo mtukufu wa Ramadhani kuisha. Kuna baadhi ya mambo naweza kuwa ninawasaidieni. Cha msingi huyu dada au anawasiliana na ndugu yangu hapa Ustazati Rehema Juma Hamisi, ili kama kuna, maana kuna wengine hapa mnahitaji nauli hii, mara si kama alivyosema kuna madaftari na kuna walimu wenu hapa, kama bwana mkubwa pale anahitaji naye angalau apate chochote. Kwa hiyo mimi cha msingi mimi pia mniombee ili Mungu aweze kunisaidia nitakachokipata angalau nishiriki na nyinyi kama hivi nilivyoshiriki na nyinyi leo, maana ndo maisha yenyewe. Maisha haya ni kusaidiana. Wazazi wangu mimi walinifundisha kwamba ukiona kidogo saidia na wenzako, wameshatangulia mbele ya haki. Na ndio utaratibu huo alikuwa nao mama, alikuwa nao babangu, kwamba ukiwa na chochote saidia na wenzako wasiokuwa nacho ili na wenyewe wafurahie. Kwa hiyo nimeshukuru na Mungu kwa kweli awabariki. Dada akubariki sana, awabariki wajane, awabariki wazee, awabariki watoto wetu. Muendelee kusoma vizuri. Lakini pia muombee rais wetu Samia Suluhu Hassan, muombeeni waziri mkuu wetu, muombeeni makamu wa rais wetu, na muiombee nchi yetu ya Tanzania ili iendelee kuwa na amani. Na mwisho, naomba nitumie pia nafasi hii kumhakikishia Mheshimiwa Rais wetu kwamba watu kumekuwa na uvumi uvumi hivi kwamba hatakiwi na watu sisi ambao tunatoka kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa ni kubwa. Mimi nimetoka huko ziwani, huko vijijini kabisa. Kuna watu wanadanganya danganya kwamba watu wa kanda ya Ziwa wanampinga. Hapana, sio kweli. Watu wa kanda ya Ziwa wanampenda Mheshimiwa Rais wetu na wako naye. Na mimi kama mmoja wa watu wanaotoka huko ninamsupport na kumuunga mkono sana.
Nchi yetu, moja ya tatizo kubwa ambalo lilipigwa vita sana na waasisi Mwalimu Nyerere na Karume ni udini, ukabila na ukanda. Na nyinyi vijana wetu lazima mpige vita hiyo. Ukiona mtu anakufundisha kumchukia Mkristo, Mkristo kumchukia Muislamu, mwambie wewe ufai. Sisi wa Tanzania ni kitu kimoja. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, ni kitu hiki. Na ndio maana leo Wakristo wanaishi kwenye nyumba za Waislamu, Waislamu wanaishi kwenye nyumba za Wakristo, na Wakristo wanafanya kazi na Waislamu pamoja, na wanaishi pamoja, wanasaidiana kwenye misiba na kwenye maeneo yote. Tunahitaji kuombea nchi yetu na rais wetu awe na amani, na wale wanaomtafuta kwa ubaya washindwe, ili aweze kuwa na afya njema na mambo mengine kama hayo. Mimi nawashukuruni sana. Naomba nimkaribishe ndugu yangu hapa kama ana jambo lolote na yeye aongezee. Mungu awabariki sana.
Asante. Kwa jina naitwa John Nswila. Nimeongozana na rafiki yangu hapa Bwana Musiba. Kwa kweli mimi kwanza ni kupongeze mama yetu uliyotoa historia juu ya kituo hiki. Kwenye maisha tunatakiwa tujifunze vitu viwili. Unafanya kwa ajili ya hazina yako ya baadaye. Tunapozungumzia hazina, tunaamini pengine tumbo lako Mungu alikujali ya watoto ambao ungekuwa ni mtu mnyimi wa fadhila, nafikiri ungekaa kama watu wengine tunavyokaa kwenye majumba yetu, kwa sababu hata watoto wa ndugu zetu wengine wanahangaika huko barabarani, hatujawaita kwetu. Lakini wewe kwa moyo uliokuwa nao umeweza kuwaita, na naamini si ndugu zako hao ulionao hapa ndani. Lakini naomba nikutie moyo kwamba usifanye kwa ajili ya wanadamu, fanya kwa ajili ya Mungu, kwa sababu kuna mbingu tunahitaji kesho. Lakini swala la pili niongee kwa watoto. Sisi Wakristo kwenye Biblia wamefundisha kwamba mshikeni sana elimu, msimwache aende zake. Lakini pia mumpende sana huyu mama, mumheshimu, mumtii, mumvumilie, lakini muombee, si ndio? Kwa sababu moja tu, ameamua kujitoa kuishi na nyie. Kama ameamua kujitoa kuishi na nyie, maana yake nini? Ana mapenzi ya dhati kutoka ndani ya moyo wake ambayo amewekeza kwenu. Sasa mnapokuwa mnafanya shughuli zenu, tangulizeni kwanza nidhamu. Lakini cha pili, msifanye vitu kwa unyonge. Msifanye vitu kwa unyonge, kwa maana kwamba ukasema mimi ni yatima. Naomba niwahakikishie, duniani hakuna yatima, kwa sababu tunaye Mungu. Kila mtu hapa alipokuja, sisi Wakristo tunasema alizaliwa uchi, alikuja peke yake kama alivyo, si ndivyo? Kwa hiyo baba yetu na mama yetu ni nani? Baba yetu na mama yetu ni Mungu, kwa sababu kila mtu alikuja kwa njia yake na kila mtu ataondoka kwa njia yake. Kwa hiyo msitembee barabarani, msisome kwa unyonge, msifanye vitu kwa manunguniko kana kwamba mko peke yenu. Hapana, tunaye Mungu anayetulinda, ndio maana tuko hai mpaka dakika hii. Na sisi Wakristo tunaambiwa kwamba Mungu anafanyika kuwa baba wa yatima. Kwa hiyo uyatima unafutika. Kwa sababu gani? Musiba hapa hana baba wala mama, lakini na yeye ni yatima, si ndio? Manake tafsiri ya kawaida yatima ni yule aliyeondokewa na baba na mama, ambaye anakosa wazazi. Lakini mnapokuwa na mama yenu huyu hapa, anachukua sehemu ya mama mzazi. Na mnapokuwa na mama yenu huyu hapa, anachukua sehemu ya baba mzazi. Kuweni wawazi, mumheshimu, mumuone kama mama yenu, mumkumbatie kwenye maombi mnapoomba dua, si ndio? Kwa hiyo niwaombe sana. Lakini la pili niombe sasa msome. Yaani msije mkaacha tu mama anahangaika hapa toka mwaka 2007, inafika unatoka hapa tunasikia mtoto wa kike amepata mimba, Kaacha masomo, tunasikia mtoto wa kiume anavuta bangi, tunasikia mtoto wa kiume ameanza ukabaji. Tutakuwa tumemfedhehesha sana huyu mama, kwa sababu kile kichache anachowapa nyie angeweza kufanyia mambo mengine. Angeweza kununua gari nzuri ya kutembelea, angeweza kujenga nyumba ya kisasa nzuri, angeweza kufanya biashara ya maduka huko, lakini ameamua kuacha hivi vitu vyote kwa ajili yenu. Oneni kuwa mama amechukua dhamana kubwa sana katika maisha yenu. Kwa hiyo mkienda shuleni, jaribuni kuwa serious na elimu. Si kama tunaelewana? Tunategemea huko kwenu tupate madaktari, tupate wanajeshi, tupate waendesha ndege wa kike na wa kiume, lakini pia tupate walimu watoke kwenye hii nyumba. Lakini isitoshe, Mungu akiwasaidia na nyie basi muingiwe na moyo alionao huyu mama wa kuwahurumia wengine pale ambapo Mungu atafungua baraka na milango katika maisha yenu. La mwisho nitoe shukrani zangu za dhati kwa mama yetu. Tunafahamu changamoto ya kuishi na watoto, kwa sababu kama mimi mzazi naweza nikawa na watoto watatu tu ndani ya nyumba wananisumbua, ninapoona kundi kama hili napata changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kwanza mama nikutie moyo, lakini la pili niendelee kukutia moyo kwamba hao watoto endelea kuwalinda, endelea kuwatunza na endelea kuwapigania, kwa sababu kuwa nao hivi kuna thawabu ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea huko mbele. Mimi nashindwa kwamba nitawaahidi nini, ni mwoga sana. Ninapoona watoto wa yatima nakuwa mwoga sana binafsi. Nafikiri nilifanya hivyo Krismasi, ila mama nitakuja kwa kupitia huyu rafiki yangu, nitakuja. Nitakacho kilota naomba mje mkipokee. Si ndio watoto wangu? Lakini leo na kidogo tu, kidogo tu nimkabidhi mama hapa kama. Basi naomba mnapokwenda shuleni mpendane. Mnapokwenda shuleni muishike dini. Mkishika vizuri dini mtaepuka na mambo mengi sana ya huko barabarani. Si ndio? Mabinti wa kike msiige mambo ya dunia. Dunia inapita na kimbunga chake. Kwa hiyo msione watu wanavaa vimini mkajua wao ndio warembo. Msione watu wanapaka lip na wanja sijui na nini, wanasuka na madudu kule kichwani, mkaona mama anawanyanyasa, mama anatuvalisha ushungi. Kuna kesho na kesho kutwa dunia itaondoka na nyie. Si kama tunaelewana? Huko nje kuna maradhi, kuna ukimwi. Ishikeni sana dini. Si kama tunaelewana vizuri? Someni, mkishasoma mna nafasi yenu ya kufanya maamuzi kwenye maisha yenu. Kwa sababu moja tu, binti ukisoma ukawa na kazi yako, unakuwa na maamuzi kwenye maisha yako, kwa sababu kazi inaweza kusimama kuwa mme wako. Si kama tunaelewana? Kwa hiyo tunaomba sana mnapokwenda huko barabarani, watu wakiwaona wawanyoshe kidole kwamba watoto wanaotoka kwenye nyumba ile wana hekima na adabu. Si ndio? Na ninyi wa kiume muishike sana dini. Make msiwe mnashindwa kushika mistari ya kwenye Qurani, lakini mnakariri wimbo wa Jeje kutoka mwanzo mpaka mwisho. Au mnakariri wimbo wa Sukari, sijui Sukari toka mwanzo mpaka mwisho. Lakini hapa mkiambiwa sijui mstari gani wa Qurani mnaanza kujingatangata. Si kama tunaelewana? Tunaomba dini ikae kwa wingi ndani ya mioyo yenu kuliko hii dunia ambayo tunaishi kwa sasa. Lakini la mwisho nikushukuru sana rafiki yangu Msiba kwa kunileta hapa. Kwa sisi wa Kristo hii ni sehemu ya ibada. Nakushukuru sana kwa sababu nimekuja kuonana na wenzangu. Wengine ni kweli ni yatima, lakini wengine ni yatima watarajiwa. Nakushukuru sana kwa moyo uliouonyesha, na nafikiri tutaendelea kuwa nawe bega kwa bega kwa hatua yoyote ile mbele utakayotaka kuifanya kwa ajili ya kikundi hiki, na mimi nafikiri nitasupport kwa namna moja ama nyingine.
Mungu ni mwema.
Basi baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana waandishi wa habari, niwashukuru sana pia na wote waliotufikisha mahali hapa. Nasema asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Asalamu alaykum.